Sakata la kusitishwa mikataba ya wasanii wawili kutoka Konde Music Worldwide, Killy pamoja na Cheed, linachukua sura nyingine tena baada ya taarifa kuwa wasanii hao wameamua kukimbilia BASATA kwa ajili ya kushtaki uongozi huo kwa kila ambacho walikuwa wamekifanya. Hii ni kwa mujibu wa tovuti ya mwananchi.com. Wanasema msanii maarufu wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu Harmonize na uongozi wake wa Konde Music Worldwide umeingia mitini baada ya kutakiwa kufika Baraza la Sanaa BASATA kwenye kikao cha kujadili kuhusiana na sakata la kuwatimua wasanii wao Killy na Cheed kwenye lebo yao. Tukio hilo limetokea siku ya Jumatano Oktoba 12, 2022 katika ofisi za BASATA jijini Dar es Salaam ambapo kikao hicho kilikuwa kifanyike. Hilo linatokea ikiwa imepita siku moja tangu uongozi wa lebo hiyo utangaze kuachana na wasanii hao kwa sababu ambazo hakuziweka wazi. Kutokana na hilo, wasanii waliotimuliwa walifikisha malalamiko yao BASATA na kulitakiwa kikae kikao cha pande zote mbili kulizungumzia hilo. Taarifa ambayo imeeleza walitaarifiwa kwa njia ya barua pepe, yani email, lakini mpaka inafika saa 8 mchana sio Harmonize wala meneja wake waliotokea katika kikao hicho ambacho kilipaswa kuanza saa 6 mchana. Hata hivyo, chanzo kimoja kiliambia Mwanaspoti sababu zilizotolewa na kina Harmonize kushindwa kufika kikaoni kwamba hawana nafasi kwa kuwa wana safari kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kushoot, na kuahidi kwamba wangeweza kufika kikaoni kuanzia Novemba 18, jambo ambalo BASATA hawajakubaliana nalo na kutoa amri ya kufika kikaoni wiki ijayo bila kukosa kwa kile walichodai ni kudharau baraza hilo. Hapa nitanukuu walichosema. Wanasema haiwezekani email waipokee tangu Oktoba 6 na kukiri kupata taarifa, halafu inafika siku ya kikao wanasema hawawezi kuja na kutaja sababu nyepesi. Kwa mujibu wa Mwananchi, meneja wa wasanii hao aliyejitambulisha kwa jina la Sat Sembe amesema sababu ya wao kufikisha malalamiko yao BASATA ni kupinga utaratibu wa kuvunja mkataba wa wasanii hao, ambapo alieleza kuwa hakuna barua yoyote ya maandishi waliopewa mpaka sasa. Sembe ameongeza akisema kwamba huko mbeleni hatujui hili suala litafika hapa, lakini kwa kuanzia tumeanzia kwa walezi wetu na wazazi wetu BASATA, ambapo katika hali ya kawaida tusingeweza kuwaruka. Lakini kama ikishindikana hatua hii, tutaenda hata mahakamani, ambapo kote huku barua ya maandishi ni muhimu kama ushahidi kwamba wameachana na wasanii wetu, amesema Sembe. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwenye sakata la Cheed na Killy baada ya kutimuliwa pale Konde Gang, ambapo watu wengi pia wamekuwa wakicomment kwamba inakuwaje Harmonize kama anafanya vitu ambavyo ye mwenyewe binafsi alivilalamikia wakati anaondoka WCB kwamba hakutendewa haki. Sasa kile ambacho kinafanyika pia kwa Cheed na Killy hakiko sawa kutokana na maoni ya baadhi ya watu ambao wanatoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii. Tuandikie maoni yako hapo, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu. Naitwa Ibrahims.